Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Nelson Okwa, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya River United ya nchini Nigeria na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Nelson Okwa alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya River United akiwa ni raia wa Nigeria, na mchezaji huyu alijiunga na wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2022 2023, lakini mchezaji huyu amecheza Simba kwa nusu msimu kisha akaweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Ihefu iliyoko jijini Mbeya, maeneo ya Mbarali, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona Simba iliweza kumwahidi kwamba itamuongezea mkataba kama akifanya vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, lakini mambo yamekuwa si mambo kwa mchezaji huyu, na Simba wameweza kutangaza rasmi kuachana na mchezaji huyu kwa maana kwamba wamekubaliana na wameweza kuvunja mkataba wa mchezaji huyu ambaye alijiunga Simba kwa kandarasi ya miaka miwili. Sasa Nelson Okwa ameweza kuwalipua Simba. Hii ni kutokana na kitendo ambacho ameweza kumfanyia kumuondoa ama kumvunjia mkataba katika timu hiyo. Baada ya kutangaza rasmi kuachana na mchezaji wa Nigeria Nelson Okwa, mwenyewe amefunguka maneno haya yafuatayo. Kwanza amesema hivi: wakati wa Zoran Maki wachezaji walikuwa wanapewa muda wa kucheza kutokana na wanachokifanya mazoezini. Baada ya kuondoka kwake, wachezaji walikuwa wanapata nafasi ya kucheza kutokana na maelekezo kutoka juu. Kocha alikuwa hana nafasi ya kuchagua wachezaji kutokana na kile kilichoonyeshwa mazoezini. Huyu ni Nelson Okwa akizungumzia kwamba kwa sasa Simba kikosi kinapangwa kutokana na maelekezo kutoka kwa ngazi ya juu ama viongozi. Akaendelea kusema hivi: Zoran Maki alikuwa anapenda sana uwezo wangu. Alipoondoka matatizo yakaanza, nikapata changamoto nyingi. Watu wanaona tu vikosi vimewekwa, lakini hajui kwenye viwanja vya mazoezini na timu kwa ujumla kupoje. Sijawahi kuanza kwenye kikosi cha Simba kwenye mechi za ligi na mashindano ya CAF. Walikuwa na wachezaji wao. Inakatisha tamaa kwa sababu kama unapambana mazoezini na haupewi nafasi inashusha morali. Nimetoka Nigeria nikiwa nahodha, nimeshinda makombe na nikiwa kwenye kiwango kikubwa. Tangu nije Simba sijawahi kuwa na furaha, sijapiga hatua yoyote zaidi ya kupoteza muda wangu. Mkataba wangu na Simba ulivunjwa kabla sijaenda Ihefu kwa mkopo. Jina langu liliondolewa hadi TFF kwenye orodha ya wachezaji wao. Niliambiwa niende waone maendeleo yangu, lakini waliendelea kunilipa sehemu yangu ya mshahara na Ihefu nao walikuwa wananipa nusu. Sikuwa na furaha hata kidogo. Niliomba niondoke, wakasema niende kwa mkopo ili waone kama wanaweza kunirejesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hadi sasa sijapokea pesa yangu ya kuvunja mkataba. Nadhani wapo kwenye mchakato, cha msingi wanipe tiketi ya ndege nirejee Nigeria. Kama watanipa sawa, na kama hawatanipa sawa hakuna tatizo. Kwa sasa sifikiri kucheza ligi ya Tanzania, na kama ikitokea huko baadaye au tuseme Mungu akipenda, kwa sababu sina matarajio yao, ila ikitokea naweza kucheza Azam Football Club na si timu nyingine yoyote. Nina marafiki zangu pale wananiambia namna viongozi wanavyoendesha timu na namna wanavyoishi nao. Kiujumla, kwa Simba ni timu nzuri kwa upande wa mishahara na package nzima ya upande wa ofa, lakini wanapaswa kubadilika kwenye upande wa wachezaji na makocha wanaowaleta, waishi nao vizuri, kwa sababu kama wataendelea hivi watakuja wachezaji wazuri lakini hawatocheza kutokana na kushindwa kuonyesha kile walichonacho. Huyo ni Nelson Okwa akifunguka kinachoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, neno la comment ka comment kwa kile alichokisema Nelson Okwa, nini maoni, mtazamo? Asante, bye bye.